Karibu MBUYUNI TV. Karibu MBUYUNI TV.
Go, let's go everybody. Mambo vipi jamani? Ni Joe aka Joe Maya toka MBUYUNI TV. Niko mtaani hapa, nimekuja kupiga story na wanangu watani, au wanaweza kuita Simba na Yanga, watani wa jadi. Kesho tarehe 8 wanakiwasha pale kwa Mkapa saa 1 kabisa kamili pale jioni, wanakichapa pale. Sasa mimi nataka nipige nao story kidogo. Wananchi, mambo?
Poa.
Mwana Simba, mambo?
Ah, fresh fresh fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Savumu.
Savumo. Savumu.
Savumu, Savumu. Mwana Simba.
Eh, sawa. He, wewe?
Naitwa Hamza Ali.
Hamza Ali. Hamza. Nani kocha wenu anaitwa nani yule?
Miguel Gamondi.
Gamondi. Watu wanamuita hivyo, wanamuita Gamondi. Anasema kwamba hajawahi kuiona Yanga ikifeli toka yeye aingie kwenye huo ukocha au kwenye mfumo. Na nyinyi mashabiki, ameongea leo kwenye conference kwamba anaamini mnamsupport na kesho mtaenda kukiwasha, kwa sababu hajawahi kuiona Simba ikicheza mpira kwenye TV. Huyo ni Gamondi ndio anaposema maneno yake. Kwa wewe unamsupport kocha wako au kama mtani unataka kuongea burudani, unasemaje wewe kama mwananchi?
Ni kweli alichokiongea Gamondi ni kweli, kwa sababu yeye hajawahi kuiona Simba ikiwa inajionyesha, isipokuwa tu katika mchezo wa juzi ndio Simba ameiona, ila hajaiona kwa kuifuatilia zaidi kwa msimu huu.
Ni kweli kwamba Simba haijulikani kiivo kwa mechi zilizochezwa kwa Gamondi?
Eh, yeye anaitambua yeye Gamondi ni mechi moja tu ambayo ni siku ya ile Simba Day, nyingine hakuziona. Kwa hiyo mwenyewe Gamondi atakuja na mfumo wake mwenyewe alioiona Simba iliyokuja.
Usijitetee sana, afu unaongea taratibu sana kwa sababu kuna mnyama hapa. Unajua mnyama anausikiliza tu, hajataka kumwaga sasa na yeye mnyama. Sasa nasikia mwananchi yeye kashasema la kwake. Wewe unasema vipi mwana Simba kwamba Gamondi anasema kwamba yeye hajawahi kuona kwenye mfumo wake au kwenye television kwamba Simba wana lolote lile jambo wanaweza kulifanya kesho, kwa yeye kocha kama kocha wa Yanga African?
Ah, yeye ni mwalimu. Kaongea kwa walimu wake, kaangalia, lakini sisi kama wana Simba tunamsubiria. Sasa kutuona, aje kutuona Simba tuko vipi. Kesho tarehe 8 mwezi wa 8 atakuja, atakutana nacho ambacho yeye anachokitaji kukiona. Kwa hiyo mimi namtahadharisha kabisa. Asisingizie hajaiona. Simba kaiona. Kaiona mara nyingi sana. Hata kabla hajafika.
Wewe unamkosoa huyu anayesema kwamba ni kweli kocha wao anachokisema?
Ni uongo.
Ni uongo.
Ni uongo. Uongo.
Sawa. Tusihitaji malumbano mengi sana. Mimi nina maswali tu leo. Na swali lingine pia linakuja kwa mwana Simba kama mwana Simba. Ni hivi, wanasema kwamba eti kuna desturi kama sisi Tanzania sisi tuna desturi yetu bwana. Tuna vitenge, sijui kuna nini kuvaa, kila mtu ana culture yake, culture ni desturi, si ndio? Sasa kwenye desturi inavyosemekana kwamba wananchi kama vile ameanza kutoka kwenye desturi yake. Kivipi? Kuna baadhi ya jezi alizotengeneza hii ligi inavyoanza, yani alipofunguzwa jezi zake kwamba kuna nyeupe ndani yake, na hiyo kitu kihistoria haipo. Kwa wewe mwana Simba ambaye unaamini nyeupe yenu imeenda kwao na inaonekana, kwa mimi sijajua, mwananchi atanijibu kama inaonekana, lakini kwa wewe sasa uniambie hiyo kitu ni ipo.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Duniani kote timu ambazo zinazotumia rangi nyeupe na nyekundu ndio ambazo zinaongoza kwa mafanikio. Na ndio maana wenzetu watani zetu Yanga wakasema sisi tupo katika rangi zetu za kijani kijani, rangi zetu za kijani kijani, ngoja tuigege kidogo. Na ndio maana hata ukiangalia jezi za sasa hivi wametoka kwenye uhalisia ule wa njano na kijani kabisa. Ukiangalia jezi zao zimekuwa kama vijora vile.
Sio maneno yangu, maneno ya mwana Simba wewe. Ukamwambia nini kuhusu vijola?
Hayo ni kwa
Endelea vijola, mimi hiyo neno vijola
hayo ni kwa
Ni kwamba nimesema kama vijola vile, kama batiki batiki. Jezi za Yanga ni jezi nzuri, lakini zinatoka kwenye ile rangi. Kata ya klabu ya Yanga jezi zao zile, asili ya jezi hakuna tena sasa hivi. Jezi zao kwanza zina mabaka mabaka kama vitenge.
Taji. Pia sio kwako tu wewe na kwa mtani alivyosajili. Kasajili ndio watoto wadogo na spidi ipo. Na wewe kama ulivyosajili wale wenye ujuzi na wapya kidogo, si ndio?
Sasa kwa wewe unavyojua dabi la Kariakoo, wewe unavyolijua, muhimu unaweza kumwambia kitu mtani wako kwamba analiweza, watoto wake wanaliweza, na wewe ni mwananchi najua. Na wewe lazima kwa jirani ulienda ukachungulia Simba Day.
Nichungulia nimewaona.
Uliona eh? Na watani wa niwa mnajuana bwana.
Tunajuana.
Sasa wewe kwa wewe unapopimia yani inakuwaje dabi?
Kwa dabi ya kesho kiukweli wajipange. Tunasubiri kwa hamu kesho kama tarehe 8 na magoli 8. Sawa.
Sikia mvumo huo.
Mimi namsikia.
Tulia, utamu unaisha. Mpe shiwa mtani.
Mtani kwanza, cha kwanza wameua udugu wetu. Udugu wamevunja.
Udugu Malizia udugu.
Wameuvunja. Udugu wamevunja.
Udugu nini? Udugu.
Tunataka udugu umara.
Kazi udugu na mimi naitaka hiyo. Udugu.
Umara.
Hiyo mambo tumekuta kwa Wazalamu, Wazalamu wana balaa lao.
Na si kesho tutawaonyesha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua
Hii ndo napenda ngenga za mashabiki na MBUYUNI TV hapa.
Sisi tumesema kwamba ubaya ubwela. Kila kitu maanake sasa hivi ni ubaya ubwela. Sisi hatutaki kuongea sana, nataka tuongee kwenye pitch kwa sababu tumefanya usajili wa kishindo, usajili wa maana katika sajili za hivi karibuni. Usajili huu umetisha sana, na ikitokea kwa bahati mbaya sana, japo ni ngumu, tukifanya vibaya Simba, sisi viongozi wetu hatukai, hatuana, sio kesho tu.
Kesho hiyo. Ligi yote hivi.
Ikitokea tumefanya vibaya, tumeshindwa kuchukua Champions League, Conference League, tumeshindwa kuchukua ligi kuu na shirikisho hapa ndani tumeshindwa kuchukua kabisa. Hatuwadai viongozi wetu kwa sababu tumefanya kitu kizuri, wametusajilia wachezaji wa hatari. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza viongozi wetu, wametusajilia wachezaji wazuri.
Kwa umemjibu vipi mtani kuhusu nyinyi kusajili wa hao watoto wadogo nao wanalijua dabi?
Wale sio wadogo, wale sio wadogo.
Wadogo kuhusiana na Kariakoo dabi?
Hapana. Kwenye mpira hakuna udogo. Kwenye mpira hakuna udogo. Lakini mimi nawaahidi kabisa. Kwanza kesho waende uwanjani. Kesho tuende uwanjani. Kesho tuende uwanjani tukaonyeshe kitu ambacho wao wanakisema kidogo. Tunaenda kuwapiga goli 5. Walitufunga 5.
Kweli hayo?
Hayo sio kweli.
Walitufunga 5, walitufunga 5-1, lakini sisi tuwafunga 5-0. Bado hawajalipa deni. Inatakiwa tufunge 5-0. Bado hawajalipa deni.
Katika kumbukumbu zangu mimi ninavyojua ilikuwa ni 2012 eh.
2012 hiyo.
12 hiyo. Mwananchi ulipigwa 5, lakini wewe hutaki kukubali.
5-0.
Na wewe ulimpiga 5, wewe mnakuwa mpo level. Nyinyi ni watani, nyinyi hamkubaliani, hamkubali. Lakini katika ile ule wasaa wa mwisho ulisikia na heshima nayo yupo.
Sasa na heshima hiyo maana yake umesahaulika haumo. Yaani kwamba tuna watu 11, huyo mmoja hahesabiki kama ni mtu. Kwa hiyo sasa tunahakikishia, tuachane, tunahakikishia utopolo.
Mwananchi
Kesho tunawapiga 5-0, 5-0, 5-0. Kuna mzee anaitwa, kuna mwamba anaitwa SGR, mzee wa kupima umri. Hatari sana.
Unakubali?
Anakataa.
Kwa kuachana na umwage utamu bwana.
Hawa makolo.
Maana mtani amekutana
Unasikia? Makolo, tatizo makolo, hawa ni wajanja wajanja sana. Sawa, wachezaji wajanja.
Kwenye mpira kuna ujanja.
Mashabiki wajanja wajanja.
Kwenye mpira kuna ujanja.
Viongozi wajanja wajanja. Nasemaje kesho? Kesho tukutane pale kwa Mkapa.
Kwenye mpira kuna ujanja.
Tukutane pale kwa Mkapa. Yaani kesho tarehe 8 magoli 8. Sawa. Wale wamesema si wazee, wamewacha wazee. Sisi wale wazee wale kesho watafanya maajabu, wataonyesha. Dube Chama, sawa. Baleke lazima kesho atupie kwanza.
Nataka niwakumbushe.
Sawa.
Simba mechi ya kesho tunachukulia kama ya kawaida. Sisi tulikuwa tunaadhimisha Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8, ni kesho. Alafu kesho sisi ndo birthday yetu sasa. Simba kama Simba tunafurahi. Kwa hiyo hatuwezi kuharibu keki siku ya birthday yetu. Lazima tutamchapa 5-0. Na kuhakikishia
Na kwenye ngao ya jamii mmekutana mara ngapi hata?
Ngao ya jamii.
Karibu MBUYUNI TV.